Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa nafasi hii. Nitamke kwamba itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Sergeant Alois Zengwe, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Gairo. Kwa ufupi, historia ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania. Kabla ya uhuru, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania lilikuwa chini ya kamandi ya polisi ambayo ilikuwa ikifahamika kwa Polisi Fire Brigade. Lakini baada ya uhuru, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilikuwa chini ya Wizara ya TAMISEMI na baadaye ikawa jeshi ambalo linajitegemea lenyewe chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na wilaya yetu ya Gairo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefungua ofisi mnamo mwaka 2019. Kipindi hicho matukio ya moto na majanga mbalimbali yalikuwa mengi. Lakini tunashukuru Mungu tangu tumefika hapa wilaya ya Gairo tumefanikiwa kutoa elimu ya kujikinga na majanga mbalimbali yakiwemo ya moto na kunusuru baadhi ya kaya. Lakini tunashukuru Mungu, wananchi wa wilaya ya Gairo wamepokea kwa mwitikio mkubwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wanatuelewa kile ambacho tunakifanya kwenye upande wa ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto, kwenye kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto. Pia tumekuwa tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha haya majanga mbalimbali yakiwemo ya moto hayatokei kabisa katika wilaya yetu ya Gairo. Kitu ambacho tunashukuru halmashauri ya wilaya Gairo kikubwa mno kwa kutupatia kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini kikubwa mno tunaendelea kuwasisitiza wananchi pindi tunapopita kwenye kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto na kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto kwenye majengo, hususan majengo ya serikali, majengo binafsi, majengo ya biashara, viwanda vidogo, viwanda vikubwa, watupokee na kutupa ushirikiano ili kuweza kukagua na pia kutoa elimu na kuweza kuyadhibiti haya majanga. Hapa tunazungumzia majanga ya moto, lakini pia kuna majanga mbalimbali yakiwemo ya mafuriko, yakiwemo ajali barabarani. Wananchi wengi wanakuwa wanajua Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni majanga tu ya moto, lakini kuna majanga mbalimbali yakiwemo mafuriko pamoja na ajali za barabarani. Pindi unapoona tukio kama hilo la moto, majanga barabarani au mafuriko, basi usisite kupiga simu namba 114, yani 114. Hiyo ni namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania nzima. Endapo utapiga hii namba ukiwa Dodoma, ukiwa Mwanza, ukiwa wapi, itaingia kwenye ile eneo ambalo upo. Ukiwa Dodoma, basi ukipiga hiyo namba itaingia Dodoma. Ukiwa Morogoro, ukipiga hiyo namba itaingia Morogoro. Kwa hiyo nawasisitiza wananchi tutoe taarifa kwa wakati. Unapotoa taarifa kwa wakati, basi askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watatoka ofisini kwa wakati na kuweza kufika kwenye eneo la tukio kwa wakati. Lakini nipende kumshukuru mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo, mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, mmetupa sapoti kubwa sana tunapopita kwenye kata zenu, tunapopita na kutoa elimu. Lakini pia niwashukuru maafisa elimu kata, niwashukuru watendaji wa kata, watendaji wa vitongoji, niwashukuru pia watendaji wa vijiji, lakini pia niwashukuru watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Gairo, kwani mnatupa ushirikiano mkubwa sana tunapopita na kutoa elimu juu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto. Lakini niwashukuru wanafunzi wote ambao wamejiunga na Fire Club katika wilaya yetu ya Gairo. Yaani hawa ndio wamekuwa msaada mkubwa sana tunapopita kwenye shule tunafungua Fire Club, lakini vijana wetu hawa wanakuwa wanatupa mchango mkubwa sana kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wananchi. Lakini kubwa zaidi ni washukuru vijana wa Scout. Vijana wa Scout nao wametupa mchango mkubwa sana katika kuelimisha jamii juu ya majanga mbalimbali yakiwemo ya moto. Bila kuwasahau kamati ya ulinzi na usalama ambao mimi ni mjumbe mwenzao. Nawashukuru sana kwa ushirikiano mnaonipa viongozi wangu, tupo pamoja. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa afisa michezo wa wilaya ambaye yeye anatusapoti katika kuandaa hizi program za michezo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaandaa michezo ili wananchi wanapofika basi tutoe elimu ya kinga na tahadhari ya moto. Lakini pia Niwashukuru sana waandishi wa habari, hususani afisa habari wa wilaya wa halmashauri ya wilaya ya Gairo ndugu yangu Cosmas, nashukuru sana kwa kuwa wewe ndio msaada mkubwa sana kutuwezesha kufika sehemu mbalimbali na kutolea taarifa zetu ambazo tunazifanya tukiwa huko mashuleni, mitaani, tunapotoa elimu. Umetupa ushirikiano mkubwa sana kama afisa habari wa wilaya. Tunakushukuru sana ndugu yangu Cosmas. Tunaomba sasa uendelee kuwa bega kwa bega na sisi ili hizi habari zetu ziwe zinatembea halmashauri nzima ya wilaya ya Gairo na watu waweze kuelewa na kuchukua tahadhari juu ya majanga ya moto. Mwisho kabisa ni waombe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo na wilaya nzima ya Gairo kwa ujumla, tunapoelekea kipindi hiki cha sikukuu, naomba tuchukue tahadhari kuhusu majanga mbalimbali ikiwemo mafuriko, moto. Kwa hiyo naomba niwaombe tuchukue tahadhari. Tunapoona maji yamejaa kipindi cha mvua, mito imejaa maji, basi tusivuke, tusubiri mpaka maji yaishi. Lakini unapoona tukio kama hilo, basi piga simu namba 114 114, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Sisi tutafika, tutashauriana, tutasaidiana na tutafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kunusuru na kuokoa maisha ya watu pamoja na mali zao. Niwashukuru sana, nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii.